Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Waziri, leo utashuhudia miradi 6 ikisainiwa. Mradi wa kwanza unahusu mradi wa usambazaji maji jijini Dar es Salaam. Serikali kupitia DAWASA imepata ufadhili kutoka Benki ya Dunia kwa ajili ya utekelezaji wa mradi wa uboreshaji huduma za maji jijini Dar es Salaam na sehemu za mkoa wa Pwani.
Nataka nipige picha huku, picha ndo inatoka vizuri. Pabaya
Tunawashukuru wafadhili wetu Benki ya Dunia, tumepata pesa bilioni 77 ambazo leo utashuhudia.
huku.
Pesa hizi, Mheshimiwa Waziri, zinakwenda kujibu maji maeneo ya Salasala, Bunju, Wazo, Tanganyikeni, Bagamoyo, Kibamba, Kiluvya, Mbezi Mwisho, Msakuzi, Vikawe pamoja na maeneo yote Dar es Salaam ya Kusini ikiwemo Mwanagati, Yombo, Buza na Tandika. Mheshimiwa Waziri, mradi huu utahusisha ulazaji wa bomba kilomita 1426, ujenzi wa matanki matano yenye cubic mita lita milioni 6 maeneo ya Malamba Mawili, Msakuzi, Goba, Mbweni na Madale. Naomba nirudie tena. Kumekuwepo na presha nyingi kwa maeneo haya kwamba tumeyasahau sana. Sasa maeneo ya Malamba Mawili, Msakuzi, Goba, Mbweni na Madale yatajengwa matanki matano ambayo yatapokea maji kwa siku mita za ujazo milioni 6. Mradi huu ambao utasaidiwa wa kwanza utakwenda kuhudumia wananchi milioni 1 na ni mradi wa miezi 18. Mheshimiwa Waziri, mradi wa pili tukao saini leo ni mradi kutoa maji Mlandizi kwenda Chalinze hadi Mboga. Mradi huu tutausaini kama mradi wa pili na unahusisha ulazaji wa bomba kilomita 60 na ujenzi wa vituo vya kusukuma maji viwili na umepangwa kuhudumia wananchi 120,000. Mradi huu unatumia pesa yetu ya ndani na utagharimu takriban bilioni 12. Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana kwa maelekezo yako umekuwa ukiyatoa kila wakati, na huu ni sehemu, ni matokeo ya maelekezo yako uliosema kwamba DAWASA itumie 35% ya mapato yake katika kuboresha miundombinu ya maji. Kwa huu ni uwekezaji ambao Mheshimiwa Waziri utaushuhudia kwa siku ya leo. Mradi wa tatu utahusisha kutoa maji Kisarawe hadi Pugu. Mheshimiwa Waziri, leo utashuhudia mradi huu ambao umebuniwa na ofisi zetu za DAWASA, na huu mradi unahusisha maeneo ya Pugu Stesheni, Pugu Kajiungeni, Pugu Majoe, Ukonga, Airwing, Chanika, Buyuni, Kipunguni na Gongo la Mboto. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Naibu Waziri amesema Pugu. Mheshimiwa Katibu Mkuu Profesa Mkumbo amesema Pugu. Pugu Sekondari, Mheshimiwa Waziri, haina maji. Na Pugu ni shule ambayo mwalimu alifundisha. So DAWASA tumeamua kuondoa hii fedheha. Viongozi wetu wanasema wizara ya maji sio wizara ya ukame, lakini shule zao hazina maji. Kwa hiyo hapa DAWASA tunakwenda kuweka mradi wenye thamani ya bilioni 7.6 na utahusisha pia ujenzi wa tanki la maji lita milioni 2. Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana kukubali kuiunganisha Mkuranga na DAWASA. Mkuranga sasa ni sehemu ya DAWASA, na ili Mkuranga wapate huduma sawasawa na wenzao walioko maeneo ya DAWASA tulikuwa tunahudumia awali, pia pale tunakwenda kupeleka mradi wenye thamani ya bilioni 5.5. Mheshimiwa Waziri, hizi pesa 5.5 bilioni ni sehemu pia ya matumizi yetu ya pesa za ndani ambayo yametokana na maelekezo yako. Hapa tunakwenda kujenga kilomita 63.6 na ujenzi wa tanki kubwa lenye lita milioni 1.5. Na mwisho wa mradi wa Mkuranga kukamilika, tunakusudia kuwahudumia wananchi wasiopungua 250,000.
Mheshimiwa Waziri, kwanza nichukue fursa hii kuiomba radhi jamii ya wananchi wa Kigamboni kwamba tumechelewa sana kuwapelekea maji wananchi wa Kigamboni. Mradi wa tano ambao utaushuhudia ni mradi wa ukamilishwaji wa visima vya Kimbiji. Mheshimiwa Waziri, mradi huu umechelewa na sisi kama wataalamu hatuna sababu ya kujitetea sana, cha msingi tumalize kazi. Leo utashuhudia kutoa saini kwa mkataba wa mhandisi mshauri ambaye atasimamia kazi hile na ikamilike ndani ya miezi 6. Nichukue fursa hii kujulisha Mheshimiwa Waziri kwamba sitofahamu ile iliyokuwa hapo ya Kimbiji Mpera, Kimbiji Mpera, Mheshimiwa Waziri, inakuisha na tunakualika utembelee visima vile mwezi Disemba, tutakabidhi ripoti ya visima vyote 12 vya Kimbiji. Mheshimiwa Waziri, pia tumeamua kama DAWASA kuchukua visima 5 kati ya 12 kuviendeleza. Tuko katika hatua mbalimbali za manunuzi na tunaamini muda si mrefu tutasaini pia mkataba wa mkandarasi wa ujenzi wa uendelezaji wa visima vile. Aidha, tunakusudia ndani ya siku 2 kwa tumetangaza tenda ile. Tulitangaza mara ya kwanza, bahati mbaya hatukupata mzabuni mzuri, tumeamua kurudia tena upya. Mheshimiwa Waziri, serikali ya awamu ya 5 imeelekeza miradi yote ya maji itumie mabomba ya ndani. DAWASA kama sehemu ya serikali tumeamua kutekeleza maelekezo ya serikali, na leo pia utashuhudia kusaini mkataba wa ugavi kati ya DAWASA na TSP. TSP wanasupply mabomba kwa ajili ya mradi wa Chalinze Mboga yenye thamani ya bilioni 9.6, lakini pia wanasupply mabomba kwa ajili ya Kiwalani Kipawa yenye thamani ya bilioni 1.7. Mheshimiwa Waziri, nikuhakikishie DAWASA tumejipanga na itahakikisha kwamba miradi hii yote ambayo inasainiwa leo mbele ya hadhara hii itasimamiwa vizuri na kukamilika kwa wakati. Mheshimiwa Waziri, nimeongea sana kuhusu maji safi. Kidogo niguse maji taka. Kwa upande wa maji taka, tunao miradi mitatu inaendelea na lengo lake ni kuongeza huduma kutoka 10% kufika 30%. Tunao mradi wa maji taka Jangwani. Huu mradi umekwisha kuanza, una thamani ya bilioni 200 na mhandisi mshauri yuko site na tunatarajia atukabidhi vitabu mwezi wa 12 tayari kwa kuanza mchakato wa kumpata mkandarasi wa mradi ule. Bado tunawashukuru sana kutoka World Bank, wametusaidia pia mradi mwingine wa ujenzi wa mtambo wa maji taka maeneo ya Mbezi Beach, mradi ambao una thamani ya bilioni 130 na lengo lake ni kusaidia maeneo yote ya Mbezi Beach, Mtoni Mtongani, maeneo ambayo kimsingi hadi sasa hayana network yote maji taka. Na mradi huu uko katika hatua mbalimbali za utekelezaji na tunaamini utakamilika mwaka 2022. Mheshimiwa Waziri, tumepata pia msaada kutoka AFD Ufaransa, tunajenga mtambo mwingine wa maji taka Kurasini, na huu Mheshimiwa Waziri upo katika hatua mbalimbali za manunuzi na tunaamini kazi itakamilika mwaka 2022, ndio design yetu ndio kusema. Kwa hiyo miradi mitatu ikamilika, tunaamini kwamba changamoto ya maji taka Dar es Salaam itakuwa imepungua sana. Mheshimiwa Waziri, mbali na mradi ambao leo itatoa saini, iko miradi mingine tunatekeleza sisi kwa kutumia pesa yetu ya ndani, na mingi imekamilika na mingine inakamilika ndani ya miezi miwili ijayo. Tunao mradi wa maji Kiwalani, mradi wa maji Bonyokwa, mradi wa maji Kisukuru, mradi wa maji Saranga, mradi wa maji kwa Mtoro, mradi wa maji Kiembeni, mradi wa maji Geza Ulole, mradi wa maji Nyanjema, mradi wa maji Bagamoyo Ukuni na mradi wa maji Tabata. Nimesema maeneo, Mheshimiwa Waziri, kwa sababu najua changamoto ya maji ni kubwa. Kwa hiyo kama maeneo hayatajwa, wananchi wetu wanaweza kupata hofu kama wamesahaulika, lakini kimsingi kazi kubwa inaendelea kufanyika.
Mheshimiwa Waziri, nimalizie hotuba yangu kwa kushukuru sana wewe mwenyewe kufika. Pia tunakushukuru kwa kusimamia kwa msukumo wako, umekuwa ukitupa mara kwa mara especially katika maeneo ya makusanyo, tunapambana vizuri, na tunakushukuru pia kwa maelekezo ya kutumia mapato yetu ya ndani katika kuwekeza. Leo tunashuhudia miradi hii sita ya bilioni 114, lakini bilioni 40 zinatoka pesa za ndani. Tunashukuru pia wajumbe wetu wa bodi, mwenyekiti wetu Mzee Mwamnyange pamoja na wajumbe wake wa bodi kwa kutusimamia vizuri mpaka leo DAWASA iko salama. Mheshimiwa Waziri, kwa machache haya naomba kuwasilisha.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.